Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera ametoa siku 14 kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuhakikisha anapatikana mkandarasi wa kukamilisha ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1.5 iliyotelekezwa na mkandarasi wa kampuni ya Canopies International Limited baada ya kusitishiwa mkataba. Hii ni HAROUB TV.
Hadi sasa kwa ujumla wake mradi umeshatekelezwa kwa 71%, kwa bado 29% ambazo ndio tumeziona hapa, ikiwemo na hii sehemu yenyewe. Katika hizo 71% kuna kilomita 8 za lami na kilomita 1.5 iliyobaki hiyo ni mita 500 za lami na kilomita 1 ya zege. Kuna zege inawekwa sehemu hiyo tunayoiona mpaka pale ng'ambo, na kuna sehemu kama mtakumbuka mwanzoni tulipita sehemu haina lami na hiyo pale pamewekwa zege. Mkandarasi huyu kwa ujumla tumeshavunja mkataba naye. Kwa hiyo hata taarifa mnayoisoma hapa haimaanishi kwamba mkandarasi yupo. Thamani ya mradi ilikuwa ni bilioni 4.5 na hadi kufikia tunavunja mkataba alikuwa ameshapa bilioni 3.3. Na tulivunja mkataba tarehe 20 mwezi wa kwanza, na kwa sasa tunaendelea na utaratibu wa kumpata mkandarasi mwingine aje kumalizia hii kazi, ikiwa ni kuwahi kuokoa hali hii tunayoiona hapa, kwa sababu hapa hapakuwa hivi, palikuwa pazuri kabisa, pameharibika na mvua. Na kwa maana ya kuvunja mkataba tumeshakamilisha sisi kurejesha malipo yetu ambayo tulikuwa tumeweka, yalikuwa kule kwa ajili ya kudhamini hii kazi kutoka kwa mkandarasi, lakini hadi sasa hajachukua vifaa vyake. Tumevikamata, viko pale, tumevishikilia pale kambini na viko chini ya ulinzi wetu hadi hapo mambo yote yatakapokuwa yameisha.
Mkandarasi huyu inavyoonekana anawasumbua, kwa sababu amefika mwaka 2022 tulikuja hapa, tulikuja kukagua hii barabara, tukakuta sehemu hii bado haijajengwa. Lakini mwaka 2022 hiyo hiyo Chama cha Mapinduzi nao walikuja hapa, wakakuta barabara bado hii, bado eneo ni hili hili halijajengwa. Kwa hiyo tunapata shida kuweza kutambua kwamba huyu mkandarasi uwezo wake ukoje. Lakini leo hii pia nikasema ngoja nije nijiridhishe, kwa sababu kwa taarifa zilizopo huyu mtu kila siku anashinda mahakamani. Kila siku yeye kazi yake ni kwenda kushtaki serikali, anashtaki TARURA, lakini pia wakati mwingine anajitahidi kuhakikisha kwamba hii barabara anapewa uwezesho na uwezesho huo hafanyi kama ile ilivyokusudiwa. Sasa mimi hii mara yangu ya pili kuja. Mara ya kwanza nimekuja kuja kukagua barabara, nimekuta kuna ongezeko. Mwanzo tulikuwa tujafika hiyo kilomita 8. Sasa hivi tumefika kilomita 8 zimejengwa kwa kiwango cha lami, bado 1.5 ambayo nadhani 0.5 ni lami, lakini kilomita 1 ni zege, ambayo ndio ile eneo ambalo ni korofi kuanzia kule juu mpaka kule juu pale. Sasa huyu mkandarasi sisi tusimbembeleze, na kwa kuwa tumevunja mkataba hatupaswi kumrudia tena huyo mkandarasi. Na hapa mimi naelekeza atafutwe mkandarasi ndani ya siku 7 mpaka 14 nikute barabara inaendelea kujengwa, kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa kila siku tunakaa tunaangalia mkandarasi tumekata. Na huyu mkandarasi amefungua kesi sio chini ya mara 3, na mara zote amekuwa akishindwa na anatusumbua, kwa sababu sisi tulikuwa tunafikiria kwamba hii barabara ilikuwa imekamilika, lakini mpaka leo bado haijakamilika. Sasa ndani ya siku 14 kuanzia leo, siku 7 mkandarasi apatikane, siku 7 zingine basi mkandarasi awe site. Hatuwezi tukaendelea kwa sababu barabara inazidi kuchimbika. Hapa hii tabaka mlikuwa mmeshafikia mahala kuanza kuweka zege, sasa mnalazimika tena kuanza kurekebisha tena kwa sababu ya changamoto ya mkandarasi ambayo tumemweka. Mkandarasi anapenda migogoro muda wote, ni muda wote huyu Canopies, tangu tumemfahamu Canopies International Tanzania sijui, lakini amekuwa ni mtu ambaye hatutendei haki wana Mbeya, kwa sababu hii barabara mpaka leo ilikuwa imeshakamilika. Na mimi nilishaunda timu ya uchunguzi ya barabara hii. Tukafika mahara tukasema mkandarasi akasema alipwe hela ili aweze kuendelea na ujenzi, lakini amejenga kwa kiwango fulani, kiwango fulani ameshindwa. Sasa mimi sihitaji tena maneno. Nikifika tena nikute barabara hii, mimi natoa ndani ya siku 90 nikuje mabadiliko makubwa kwenye barabara hii.
Kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023, ikifika mwezi wa 5 barabara hii naamini hichi kipande kiwe kimeshakamilika.